Baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe limetakiwa kuhakikisha kero za wananchi zinatatuliwa kwa weledi ili kuwapa nafuu wananchi ambao wamedumu nazo kwa kipindi kirefu. Kero hizo ni pamoja na elimu, maji na afya, ambapo katika kikao cha kwanza cha kuundwa kwa baraza la madiwani na kamati zake, uchaguzi ulifanyika ili kusimamia shughuli za halmashauri. Zaidi na Fredrick Swale.
Wakitoa maoni yao mara baada ya kumalizika kikao hicho, baadhi ya wananchi wametumia fursa hiyo kuwataka madiwani hao kuwa na lengo moja la kuwatumikia wananchi katika nyanja mbalimbali.
Kwa sababu imeonekana unapoenda kuandikisha mtoto unatozwa hela wakati imeambiwa elimu ni bure.
Elimu bure, wafuatilie ili kweli iwe bure kweli. Unaposema bure kweli iwe bure.
Kwa mfano sasa kata ya Kibabi haina masoko kabisa. Kwa hiyo pia ingeendelea kuleta eneo la mapato katika halmashauri yetu. Na hasa sasa kata ya Kibabi kuna kiwanja kimoja wanamiliki hadi watu watatu.
Mimi nawaomba madiwani wote waungane kwa pamoja, wafanye utafiti wa kupata vyanzo vizuri vya maji safi.
Uchaguzi umefanyika kupata mwenyekiti, makamu na kuunda kamati mbalimbali.
Una mpango wa kufanya nini kupitia hizi sifa mbili ili kuhakikisha Makambako halmashauri ya mji inakuwa kwa kiwango cha juu sana,
kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitatumikia halmashauri ya mji wa Makambako kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote.
Mfikwa Hanana akitetea kiti chake akapata ushindi wa kura 12 kati ya kura 17 zilizopigwa.
Naomba nichukue nafasi kumtangaza ndugu Hanana Mfikwa kuwa yeye ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Makambako.
Akiwashukuru wajumbe, mwenyekiti huyo akatoa angalizo kwa watendaji wa halmashauri katika kutekeleza majukumu ya kuwatumikia wananchi.
Kuta unapia kila simu, kuna mgonjwa yuko hapa na kuapia mbele za Mwenyezi Mungu, wewe kazi ni mwisho siku hiyo. Nafahamu ratiba zenu za kazi, muda ule wa kupumzika ni ruhusa mtu unafanya mambo yako, lakini sio mteja amesimama hapa na kusubiri wewe unafanya mambo yako. Mkurugenzi, tafadhali naomba uambie watendaji wetu.
Mkuu wa wilaya Njombe Saradumba akifunga kikao hicho akawafunda madiwani kufanya kazi kwa ushirikiano.
Ni maendeleo ambayo yatasimamiwa na ninyi pasipo kujali itikadi ya vyama vyenu vya siasa. Wote mnapaswa kuwatumikia wananchi katika kata zenu au katika maeneo yenu ya uwakilishi.
Mara kwanza katika historia ya halmashauri hiyo kupata madiwani kutoka katika vyama vya upinzani, ambapo jumla ya kata 12 CCM ina kata 8 na kata 4 zilichukuliwa na Chadema. Fredrick Swale, Star TV, Njombe.